Asante, njoo hapa mbele.
Siku moja tu baada ya kuwasilisha hoja ya kumpiga kalamu Jaji Mkuu David Maraga kwa madai ya utepetevu na kuyaruhusu makundi ya kijamii kuingilia majukumu na maamuzi ya mahakama ya juu, mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu amelazimika kubadili mkondo.
Sisi hatuna vita na mtu,
Rais Uhuru Kenyatta akimtaka kukatiza kiu chake cha kumtimua Jaji Maraga.
na ndipo naambia hata ndugu yangu Mheshimiwa Ngunjiri, wachana na hiyo watu bana, acha kufuata hawa watu, leave them alone. Si tumekubali kurudi kwa uchaguzi, wacha sisi tu focus na kwenda kutafuta kura ya mwananchi. Hiyo ndio haja yetu, au ni namna gani wenzangu? Si ni namna hiyo? Ya?
Ni hoja iliyoibua hisia mseto, huku wakosoaji wa Wambugu wakidai ni kibaraka tu cha vigogo wa Jubilee walioapa kumwadhibu Maraga kutokana na uamuzi wa mahakama ya juu kubatilisha uchaguzi wa Rais Kenyatta.
Mimi naomba tuende namna hiyo, tuachane na hiyo mambo mingi. Let us put our attention on the election, winning the election and continuing the progress of developing this country of ours.
Japo vinara na wabunge wa Jubilee wamejitenga na pilkapilka za Wambugu na kumwacha Solemba, masala kadhaa yameibuka. Je, mbunge huyo alitumwa kuwasilisha hoja hiyo katika pata potea ya kisiasa ili rais na viongozi wenza wamshinikize baadaye kuiondoa na kuonekana kumtetea Jaji Maraga, lengo kuu likiwa ni kuzoa kura za kaunti za Kisii na Nyamira katika kipute cha mwezi ujao?
Whether a petition is there or not, we'll still go and campaign in Kisiland. I mean, Raila Odinga came out openly castigating the character and the personality of one Matiang'i. Is he not a Kisii?
Ingawa hoja ya Wambugu imewekwa pembeni, Jubilee bado inaunungunikia uamuzi wa mahakama ya juu wa kupiga teke uchaguzi wa Rais Kenyatta na kusisitiza uamuzi huo ulichochewa kisiasa ili kumfaidi kinara wa NASA Raila Odinga.
And by the way, I'm waiting. Tuesday is not too far. I'm waiting to see if that judgment will say indict any single official of IEBC in person. It will be because NASA said so.
Kumwondoa jaji mkuu sio kibarua chepesi, kwani lazima jopo libuniwe kuchunguza madai dhidi yake na madai yenyewe yawe na uzito kisheria. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.